Tunatakiwa kujua sisi tunaongozwa na nani. Tunatakiwa kutambua origin yetu ni ipi, wapi tunakotoka, tunatokea kwa nani na nani ambaye anatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakiwi kuwa watu wa kutojua ni nani anayekuongoza. Halo, halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo mwenyewe wakati anafundisha, wakati wote alisema maneno haya, akawaambia wanafunzi wake, tazama ninayatenda yaliyo mapenzi ya nani? Kwa sababu yeye ndiye aliyefanyaje? Alinituma. Siwezi kunena kwa mwenyewe, ila ninanena kwa shauri la yule aliyenituma. Akawa anazungumza kwa habari ya kutumwa, anawaambia wanafunzi wake, mkiniona mimi mmemuona Baba, kwa sababu Baba ndiye aliyenituma. Kwa hiyo yeye kama kichwa cha kanisa anamtambua kiongozi wake ni nani. Halo, halo, hebu mpe jirani yako tano, mwambie unamjua kiongozi wako ni nani. Mpe tano kabisa namna hii, mwambie unamjua kiongozi wako ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa, wewe kama kanisa la Roho Mtakatifu, wewe kama hekalu la Bwana, umejengwa juu ya mwamba. Mwamba huyo ni Kristo Yesu, na juu ya ule mwamba ndio kiongozi wako anaposimama. Haleluya, haleluya. Ukitambua kwamba mimi ninatakiwa kusimama juu ya mwamba. Hivi ngoja nikwambie, hivi una habari unaposema kwamba Kristo ndiye kichwa, huwa kichwa mara zote kinakaa wapi? Kinakaa wapi? Hebu mpige jirani yako bega namna hii, mwambie kichwa kinakaa juu. Wewe acha kushangaa, mpige jirani yako bega, mwambie kichwa kinakaa juu. Sasa angalia jinsi anavyosema hapa Yesu. Anamwambia Petro, wewe angalia, wewe utaitwa Petro, na juu ya mwamba huu utalijenga kanisa. Nitalijenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu Kristo yuko chini. Anakujenga wewe juu yake, na baada ya kukukamilisha anakaa juu yako. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ndio maana anasema even the gate of hell will not prevail the church. Hata milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome wale wasomaji wa maandiko. Mmoja afungue Yohana 14. Yohana 14, hebu fungua hapo. Yohana 14 mstari wa 6 mpaka wa 12, tunapita hapo haraka. Wakati wa Elisha unafungua Ebrania 11 mstari wa 6. Twende hepi.
Yohana 14.
Mstari wa 6 mpaka wa 12, tunaenda haraka haraka, mchaka mchaka.
Biblia inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia,
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya
haji kwa Baba Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi ule mstari wa 6 pale, mstari wa 6, 14 mstari wa 6 hapo, anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Mimi ndimi njia. Ngoja nikwambie, siku zote kiongozi anatakiwa kuwa njia. Mwambie jirani yako, kiongozi mara zote anatakiwa kuwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa njia, huwezi kuwa kiongozi. Yaani uko kwenye kwaya, hauna maono, haujui namna ya kuoperate, hauwezi kusimamia mazoezi. Wewe haujavaa kuwa kiongozi kwa sababu hauwi njia kwa wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anajitambulisha rasmi kwa watu, kwa wanafunzi wake. Anawaambia, tazama, Mwambie jirani yako usitafute njia nyingine. Mgeukie mwingine mwambie usitafute njia nyingine. Anamwambia mimi hapa ndio njia ya kweli na uzima. Wengine huwa ni njia tu, lakini zinazoenda upotevu ni. Mwambie jirani yako jiepushe na hao. Jiepushe na hao. Hao walio njia za upotevu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Anawaambia mtu haji kwa Baba hata kuja kwa kiongozi wangu isipokuwa kwa kupitia. Mwambie jirani yako hatutaweza kufika kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu endelea mstari wa 10 pale. Endelea mstari wa 10.
Mstari wa 10 Biblia inasema husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba, na Baba yu ndani yangu, Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu,
Ni ndani ya Baba, yuko ndani yangu. Siyasemi kwa kujitolea kichwani mwangu, siyasemi kwa sababu tu nimewaona mnafurahi, siyasemi kwa sababu ya msisimko nilio nao ndani yangu, ila ninayasema kwa sababu gani?
Lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Uzifanya. Mwambie jirani yako, Baba akae ndani yangu uzifanya kazi zake. Endelea hivi mstari wangu.
Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Yu ndani yangu.
La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Mstari ule wa mwisho wa 12.
Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi.
Jambo moja la msingi sana hapo. Biblia inapozungumzia maneno aliyokuwa akiyatamka Yesu mwenyewe kutoka kinywani mwake, anasema ya kwamba mkiniona mimi mmekwisha kumuona Baba. Siku ile niliwaambia kwamba ili watu wa Lumana wajue kwamba nyinyi ni wa Baba, lazima wamuone Baba kupitia nyie. Nikasema ili ulimwengu utambue kwamba nyie mmezaliwa na Kristo, lazima kwanza wamuone Kristo kupitia wewe. Hey, mwambie jirani yako jinsi unavyojiweka ndivyo watu wanavyokugrade. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Siku ile nilikwambia ukimwona ndugu yako kama rafiki yako wa karibu, utamweka moyoni mwako. Na ndio maana neno la Bwana linasema, yani kinachomtoka mtu ndicho kilichoujaza nini? Kilichoujaza nini? Kilichoujaza nini? Kwa hiyo rafiki yako ukimtamka mara kwa mara, maana yake ndiye aliyeujaza moyo wako. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kristo anaposema hizi kazi kama mkiamini, hizi kazi nizitendazo, tazama mtazifanya zilizo kubwa zaidi ya hizi. Kwa sababu gani? Hata kuweko mwingine wa kuzitenda. Mimi ninaondoka narudi kwa Baba, nyie ndio mnaotakiwa sura yangu ionekane ndani yenu. Msitaraji kwamba Yesu atashuka leo akiwa na mwili ule ule aliozaliwa na Mariamu aje asifanye kazi za Bwana ulimwenguni. La, anatamani kwa sababu anarejea kwa Baba. Sisi tunaobaki sasa hapa, oh, watu wakituona wamuone Yesu, wakituona wamuone Yesu, wakituona wamuone Yesu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hebu mpe mwenzako tano, mwambie wewe ni familia. Yesu anatakiwa kuonekana ndani yako. 11 Ibrania mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema,
Wakati huo hepi nifungulie Efeso 1 mstari wa 22 na 25. Kanisa lazima tumtambue kiongozi. Hapa Ibrania, Paulo anawaandikia Waebrania, anawaambia hivi ya kwamba ukitaka kumwendea Bwana, kwanza amini kwamba yeye yupo. When you come into church, trust that God is there. Never come to church without a trust. Usiingie nyumbani mwa Bwana hujaamini kwamba Mungu yupo. That's the word. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile church attendance, ile labda nakuja kanisani narudi nyumbani, nakuja kanisani, achana nayo. Ukija kanisani kwanza amini kwamba yupo, kwa sababu ukiamini yupo ujue thawabu yako ipo. Ukiamini yupo ujue umeshaponywa. Ukiamini yupo ujue umeshapata baraka. Ukiamini yupo ujue tayari baraka zako unazo. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yaani wewe unaenda kutafuta haki katika nyumba inayotoa haki, alafu unajiuliza mtoa haki yupo au hayupo? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ukitaka kwenda nyumbani mwa Bwana, cha kwanza kabla hujatoa mguu wako ndani, amini naenda kukutana na Bwana. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Hilo ndio neno linavyotaka. Usije kanisani kwa sababu unakuja kukutana na jirani yako. Come to church kwa sababu unaamini kiongozi wako yupo. Njoo kanisani kwa sababu unajua yupo anayeweza kukupa thawabu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Njoo kanisani kwa sababu unajua yupo anayeweza kukutoa katika shimo linalokuzamisha. Njoo kanisani kwa sababu unajua yupo anaweza kung'oa katika tope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jumatatu, si ilikuwa Jumatatu au ni Jumanne? Nadhani si ilikuwa mahakamani, ilikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilikuwa mahakamani. Ile natoka, niko mahakamani, simu inaita. Nikasema huyu anayeniita ni nani? Nani ananipigia simu ni nani? Baadaye nilipomaliza shauri nikatoka nje, nikasema ngoja nimpigie. Nampigia simu, cha kwanza ni machozi, analia. Nikamuuliza kuna shida gani? Kwa nini unalia? Alafu unapumua kana kwamba una pressure. Akaniambia, tazama mtumishi wa Mungu, tumekuja kumpima mwanetu, alikuwa anaumwa hapa na pale, alafu ametuambia ana uvimbe kichwani. Halo? Halo? Hatujui tunafanyaje. Nikamwambia sikiliza. Unamwamini Yesu? Ndio ninaamini. Unaamini kwamba hiyo kwa Bwana ni tatizo dogo? Ndio ninaamini. Sasa kwa nini unalia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama imara ili umuimarishe mwenzako wakati wa mapito yake. Sasa mwanao akikuona unalia, alafu yeye atajua nini kinachofuata, labda jeneza fulani linachongwa kwa ajili. Halo? Nikaelewa kwa sababu ni mama na ana uchungu wa mwanae. Nikamwambia Bwana hajawahi kushindwa. Siwezi kukufanyia wewe maombi, mpe mwanao simu niongee naye. Bwana Yesu asifiwe. Akampelekea mwanae, baba akapiga kwa sababu alikuwa na baba. Akamwambia sawa, baba akapiga, nikajua mama alishindwa kabisa kupiga simu. Alivyopiga nikamwambia samahani, kabla tujaongea mengi, naomba umpe mtoto simu. Akampa mwanae simu wakati unashuka ngazi za mahakamani. Nikamwambia unaamini Yesu anaweza? Ndio ninaamini. Nikamwambia ninaomba kuna mawili yatatokea. Moja, huo uvimbe utapotea. La pili, hata ukifanyia operation utatoka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia funga macho tuombe. Nikaanza kuomba huku nashuka ngazi za mahakama. Nikamwambia Yesu, wewe hujashindwa kukausha uvimbe. Kama uliweza kupasua bahari ya Shamu, uvimbe ni kitu gani mbele za uso wako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nikamaliza naye, nikamaliza kuomba naye, nikafunga, nikamwambia mpe baba simu, akampa, nikamwambia Yesu ameshamponya. Akamwambia tunashukuru mtumishi wa Mungu, lakini nilisikia ile shukrani kama vile haamini. Haleluya, haleluya. Baadaye mimi nikapanda gari langu nikarudi ofisini. Nimefika ofisini nikakaa, jioni nikawajulia tena hali. Kesho yake asubuhi wakahama hospitalini wakaenda kuchukua vipimo sasa vingine kabla ya kufanya operation. Kwa sababu sasa, kwa sababu hapa tumeshapima utaratibu kwa hivi uvimbe unaonekana, sasa mnatakiwa mwende mkafanyia operation. Walipofika kule kufanyia operation, baba akasema kwanza tumpitishe tena kwenye vipimo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Walipompitisha kwenye vipimo, ananipigia simu, "Oh mchungaji, mwanangu uvimbe umepotea." Nikamwambia ndivyo Bwana anavyotenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unapokuwa umesimama kwenye mwamba, let me tell you, mwamba siku zote hautikiswi. That's what I know. Mimi nilichoelekezwa ni kwamba mwamba siku zote hautikiswi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote hautikiswi. Kwa hiyo